Jina naitwa Yahya Alhamisi, mbunge wa jimbo la Kijini Zanzibar, ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tumefurahi sana kwa mkutano ambao wa kihistoria, lakini utakayemuuliza kwa Mama Samia atakwambia mitano tena. Ukimuuliza mwananchi yoyote mwenye akili timamu kwa Zanzibar atakwambia Rais Hussein mitano tena. Kwa hivyo nawaambia Watanzania, mimi mbunge wa jimbo la Kijini Zanzibar, Mheshimiwa Yahya Alhamisi, nasema Mama Samia mitano tena, Rais Hussein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hussein, nasema mitano tena.
Mheshimiwa, kipi ambacho kimekupa nguvu zaidi? Pengine labda ni baada ya kusikia yale ambayo yamefanyika ndani ya miaka miwili kwa upande wa bara na kule visiwani Zanzibar ndio amekufanya usimame na waheshimiwa hao.
Narejea kukwambia, mwenye akili timamu alokuwa hana makumbe makumbe ya akili, basi wallahi Mungu shahidi, hawa wapinzani wanajua wenyewe, bado ile kusema tu kunyosha, na wengine anasema kutoka anasema siri mpaka sasa hivi kwenye vyombo vya habari kuna mbunge ambaye ni kafu kule Pemba wa jimbo la Mtambile amemsifu Dr. Hussein, amemsifu Mama Samia, yeye ni kafu, lakini amesema wazi kwamba hawa viongozi wanatosha. Sasa wewe kweli mtu kwenye chama chake, lakini amekaa hadharani akazungumza mazungumzo hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwa dhati ya nafsi yangu, Mama Samia anatosha mitano na Dr. Hussein anatosha mitano.
Na huu uitikio wa wajumbe tayari kama
Kila mmoja humo ndani tuna hamasa kubwa, watu wote wamefurahi. Jamani, miradi simeona.
Mheshimiwa Jakaya amesema tayari anaona
Baba amemaliza, yule ndio baba yetu, amemaliza Jakaya, yule ni baba na amemaliza. Kwa hivyo na kuombeni waandishi wa habari, habari hizi mzirushe, wala msizirushe kwa kuzikatakata, mzirushe hasa wananchi waone.
Wazisikie.
Mwanza live, Arusha live, Tabora live, mikoa yote watu wanaona kinachofanyika Dodoma. Historia, tumeandika historia na historia hii haitofutika.